Shindano hilo ni mara ya kwanza kufanyika nchini na limehusisha wajasiriamali ambao kupitia biashara wanazofanya kumeleta mabadiliko katika maisha yao, familia, jamii na pia biashara ambayo imeweza kutoa nafasi ya ajira kwa wengine. Miongoni mwa vigezo vilivyotumika kuwapata washindi, mbali ya kuangalia jinsi biashara yake ilivyobadilisha maisha ya mshiriki, pia alitakiwa awe amekopa katika taasisi ambazo zinatoa mikopo ya kifedha na jinsi gani anaotumia mkopo huo ili kuzidi kuikuza biashara yake. Kwa upande wa mkurugenzi mtendaji wa benki ya Citi, Joseph Karaso, amesema kuwa taasisi ya Citi ipo kwa ajili ya kusaidia jamii katika mambo mbalimbali, na kupitia shindano hilo wataweza kuwasaidia wajasiriamali mbalimbali nchini ili waweze kukuza biashara zao.
On the 16th of June, this last June, CIMBank completed 205 years of existence.
Tuliamua kuanzisha tuzo hizi baada ya kuangalia jinsi gani tutawaambia wajasiriamali wa Tanzania, na katika tuzo hizi tumewashirikisha wajasiriamali ambao biashara yao ipo tofauti kwa kuwasaidia kupata maendeleo.
Yes, we've joined a small group of companies that are more than 100, 150 years old, right? And that made it through.
Nao washindi wa shindano hilo walikuwa na haya kusema juu ya mchakato mzima hadi wao kushinda.
Najishughulisha na mavazi, nguo za kudarizi za aina zote, za kike, za kiume. Sample mojawapo ni hii niliyoivaa. Nimetunukiwa zawadi ya mshindi wa tatu, nashukuru sana.
Kwa kweli kwa siku ya leo kwa kupata kilichokipata, na wenzangu wote ambao ni wajasiriamali na watia moyo kwamba wafanye kazi kwa bidii, kwa mpangilio, kwa kusaidiana ili waweze kufikia kama hapa nilipofikia mimi.
Mshindi wa kwanza amepata dola za Marekani 7,500 sawa na shilingi milioni 15. Mshindi wa pili dola za Marekani 6,000 sawa na shilingi milioni 12. Wa tatu dola 4,000 sawa na shilingi milioni 8. Mshindi wa shindano mama, kijana na walemavu kila mmoja amepata dola 2,000 sawa na shilingi milioni 4. Wajasiriamali 10 kila mmoja amepata dola 1,000 sawa na shilingi milioni 2, huku taasisi ya wajasiriamali wamepata dola 2,500 sawa na milioni 5, na afisa mkopo ambaye amemsimamia mshindi na mjasiriamali bora amepata dola 1,500 sawa na shilingi milioni 3, ambapo kwa ujumla imetumika dola za Marekani 37,500 sawa na shilingi milioni 70. McDonald Molel, Star TV, Dar es Salaam.